Kidole.
Franki mapema katika Maki katika dimba la Mkapa finali.
Kidole mami Kidole mama kidole. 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 Toto mdogo yake mina epioyo. Toto mdogo yake mina epioyo. Toto mdogo yake mina epioyo. Ile michezo anaoicheza Yosef Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. E bwana, kwanza wanaongea na bingwa championi mara 29 na bingwa vile vile kwenda kulitetea lile taji waliochukua wale wenzetu waliokuwa wametokea pembezoni, wale kina nanili wale wa shirikisho barani Afrika. Ndio sisi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa shirikisho barani Afrika na vile vile mabingwa wa FA Azam Federation na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Bingwa siku zote huwaga anasubiriwa. Hebu angalia timu zipo 16, bingwa mmoja ambaye aliochukua champion mara 29, vilabu 15 ambapo vinashiriki ligi kuu NBC Tanzania bara vimesimama kumsubiri bingwa amalize mambo yake, alete kombe lenye heri lenye baraka nyingi, ambapo sisi Watanzania wote tumeliombea kwamba lazima bingwa umsubiri, na ndio maana umeona bingwa mabingwa tupo, bingwa kazi yake anasubiriwa. Ligi imesimama kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Tanzania mzima anaitikisa, ambaye mweusi Afrika mzima yuko yeye peke yake ni Dar es Salaam Young Africans. Waliobaki wote ni Waarabu, Waarabu waliobaki ni watatu, sisi Afrika tumebaki ni mmoja. Kwa hiyo bingwa lazima asubiriwe. Bingwa anatakiwa umsafishie njia nyeupe. Bingwa lazima ukae nyumbani umpikie mapishi mazuri, ili akirudi akikuletea taji na yeye ulizike. Na ndio maana unavyoona ndugu zetu Simba aka Makolo wamekaa wametusubiria sisi, wamekaa na mafungu mafungu, mara huko ondoka huku, huyu kaenda wapi, si mwingine kaenda Zanzibar kumtembelea Fei. Yani ni mradi kujipendekeza, sio kumtembelea. Kuna timu ameenda kuitafuta, sababu kuna tiati wanawezekana kwa mwache kutokana na mchezo wake una ladha mzuri. Kwa hiyo ameenda Zanzibar kuangalia, kuna timu nyingi kule wanamhitaji, kuna Zimamoto, sijui kuna yani takribani KMKM, kwa wanamhitaji, ndio maana kajisogeza kusogeza ili kuwa na Fei karibu, ili angalie timu za kule, sababu ligi ya huku imemshindwa, hana uelewano mzuri. La ya namba 10 unatakiwa ucheze ufosi kama unavyomuona Ziki, kama unavyomuona nani mdogo wetu nani Shua Boy, vile vile kama unavyoona Mudasiri haya ndio ambao wakufosi kama vile sana ndugu yetu akipata mpira anapoza poza, ukiuliza au Michiba sijui sipo vizuri, sipo, tembea twende vizuri, wewe mjui mpaka tumtaje jina, kwani nilikwambia mimi tumefikia, usinichanganye changanye na mwandishi. Kwa ndio hivyo. Kwa mimi niseme kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kulipa afya njema leo hii kuja hapa kwenye uwanja wa kwa Mkapa, na unaona ndugu mwandishi tumejazana humo ndani tayari yani watu washajazana wengi sana, uwanja ushajaa. Hao unaona bado tunaenda kuongeza ongeza wimbi jingi. Mimi nilikuwa naomba tu kama inawezekana, naomba viongozi wa Yanga waongee tu na mheshimiwa rais wetu kipenzi cha watetezi wote Tanzania, Afrika mzima, Mama Samia Suluhu Hassan, tungefunga taa nani, tungefunga taa skrini uwanja wa Uhuru kidogo ungefunguliwa, ungekuwa wazi, maana hii sasa itakuwa yani itakuwa fly ambayo haijawahi kutokea duniani kiujumla. Na ukija kuangalia duniani unaambiwa katika vilabu vilivyokuwa yani Afrika na dunia kiujumla hakuna timu ambayo yenye mashabiki wengi ambayo yenye timu hizi ni mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo nisemee kama itawezekana wafunge maskrini humo ndani ili wengine wakikosa nafasi kuepuka basi wakaangalia skrini. Maana hapa tunapoongea mimi na wewe magari yanazidi kutiririka, kuna abudi takriban 15 zinatoka Morogoro zinakuja kuangalia mchezo huu. Abudi ametoa basi 15 na tiketi bure kwa watu watajazana, na maana uwanja unazidi kudidimia katika watu 6,000 ataongeza atakuwa hata 8,000 au 9,000.
Hivi medali ya Faisal ipo Yanga akifanikiwa kuchukua kombe?
Ani mchezaji wetu ipo, mchezaji wetu ataveshwa medali. Kumbuka kuna kauli moja alitoa nani, sorry kidogo natoka hiyo mdomo. Punguza kidogo. Alitoa kauli moja Haji Manara akasemaje, kokote ulipo mimi nitakuletea medali. Hata huyu atampelekea, hata mmoja atampelekea medali bwana. Kwani hata watakwambia medali ya Yanga naipata kule, tukimalizana na jamaa ya shirikisho mwa atashinda kuchukua kwenda kumpelekea nani? Si ndio rafiki yake yule? Si ndio alikuwa naye karibu karibu? Atapelekewa bwana. Sisi unajua sisi tunawatendea haki. Mchezaji kama mchezaji wetu tumpe tu haki yake. Tunampelekea, tunamvesha medali, tunamfunza kwamba mtoto mpira unatakiwa hacha huu, kama nilivyopiga mimi mdomo wangu kasema mdomo koma.
Kwa hiyo kwa maana mtoto anatakiwa ufuate masharti. Kwa hiyo kama kufuata masharti kufanyaje, sisi medali tukipata tunampelekea, ni mtoto wetu, utafanyaje? Mtoto akinywa mkono huwezi kukata. Yule ni mwenetu, yule ni mchezaji wetu, bado tunamlipa mshahara. Sababu angekuwa hatumlipi mshahara tungekatana naye, tungesema medali wangeniletea hata mimi nyumbani kwangu, na mimi si mchezaji wa 12, ningeletewa hata mimi mwenyewe, lakini kutokana ni mchezaji wetu sawa, tutakuwa na. Kwa hilo ndugu waandishi, niwaambie tu hilo tulifuta, tuliacheni pembeni la Faisal, tuzungumze tu mengine hapo, kwa sababu mimi sio Ally Kamwe, mimi sio nani, mimi sio kiongozi wa Yanga, mimi ni mshabiki tu, mwanachama wa Dar es Salaam Africans. Basi tuzungumze kuelekea game la leo. Game la leo jamani, hata kumsimamisha sisi na goli 5 zimepungua 4. Yaani nakwambia jamaa amejitahidi kuleta mvua, wameungana nao, lakini matokeo yake hamna kitu. Wapo basi wajui kina nani, usiwataje. Timu ziko nyingi, ndio kama kuna vilabu 15 ambavyo havipo kwenye mashindano haya.
Wananchi na mvua mpatani. Wananchi na mvua.
Sijui ni waulizo wao wakileta leta wanaona si iwe mvua, kwani mbona sisi tulimfunga vipi? Sina mvua ilinyesha. Wanajiangusha watafikiri kama nazi ziko kwenye mti afu zinaanguka
Kidole mama kidole. Kidole mama kidole. Kidole mama kidole.
Unifurahisha mimi nataka kukaa kinyonge. Unaona Tanzania wamejitokeza saa 3 hii. Watanzania wamejitokeza. Sasa jiulize, ikifikia saa 10 itakuwaje uwanjani? Kama kuna uwezekano serikali kama anafuatilia saa hizi waweke screen hapo. Kama sivyo tutauana hapa leo. Huu uwanja wanaingia watu elfu ngapi wamesema watu 60,000. Wanaingia watu milioni leo. Na huku pembeni waongeza screen nyingine, mambo yaende baba. Sina lingine zaidi ya hilo ndugu yangu.
Bwana vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Hamna noma.
Kitu cha kuongea kwenye fainali ya leo ya kwanza ya shirikisho.
Kwanza ni historia. Cha kwanza wananchi kuna kitu cha kujivunia. Kwa mara ya kwanza kwenye umri wangu nikiwa sasa hivi na miaka 36 naangalia fainali, ni historia. Na mimi nimetoka mbali, nimetoka Morogoro Gairo huko.
Unaiona Yanga kuna kuweka historia hiyo?
Yaani hawa tukiwakosa goli 4 au 3 tumewakosa, lakini Yanga inabeba ubingwa. Kauli ya Manara alivyotoka kwa Makolo alisemaje? Kasema Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe Afrika Tanzania. Okay, lakini na Yanga ndio inaanza kuleta kombe Tanzania kwa mara ya kwanza, na historia tunaiandika leo saa 10 tu, saa 12 nitafute, wanakula 4 au 3.
4 au 3.
Zinawahusu. Yanga bingwa. Yani no ya Aucho wala nani. Mambo ya kawaida tu, Aucho atafariji wenzake, lakini ubingwa tunabeba lazima. Na historia, yani ni historia kwenye maisha yangu. Hata mimi, hata wewe tu mwandishi. Nyie hapa Tanzania hapa kwanza uzaliwe, uliwahi kuhoji nani hapa anacheza fainali hapa? Lakini nchi leo imesimama. Mwangalie hata mama mwenyewe kaikubali.
Shukrani. Asante sana.
Nashukuru.